Maudhui ya khutba yetu ya leo, kwa idhni na kwa ruhusa za Allah jalla fi ulah, tutazungumzia namna gani tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata alislami wal iman, wa qabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, fama ma'na Ramadan? Ma ma'na kalimatu Ramadan wa limadha summiya bidhalika? Kabla ya kuingia katika maudhui moja kwa moja, kwanza tujue nini maana ya Ramadhan. Ramadhan ismun min asma'i shuhur. Ramadhani ni jina miongoni mwa majina ya miezi 12. Katika sura ya 9 At-Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi kamili ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ili kukamilika kwa mwaka, ili kupatikana kwa mwaka, idadi za miezi ni 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hizi 12 ndani yake hupatikana miezi minne mitukufu. Qur'ani haikutaja miezi minne mitukufu ni zipi, bali amezitaja profesa wa maprofesa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake ametufahamisha miezi minne mitukufu ni zipi. Ni Dhulqa'da na ni Dhulhijja na Muharram na Rajab. Lakini cha ajabu katika miezi minne hizi mitukufu, katika hadithi Ramadhani haikutajwa. Ina maana Ramadhani sio mwezi mtukufu. La shakka anna Ramadhana adhim, bal a'zam wa afdal min ash-shuhuri al-baqiya. Ramadhani iko wazi utukufu wake. Wa hal yakhfa al-qamar, kama ambavyo mwezi ulivyokuwa haujifichi kwa kila mtu, utukufu wa Ramadhani uko wazi kabisa, kwa kuwa ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na haja wala hakuwa na sababu ya kutaja Ramadhani au kuingiza katika miezi minne hizo mitukufu. Ramadhani ni tukufu na ni mtukufu kuliko hata miezi minne hii ittifaqan, kama ambavyo walivyokubaliana ulamaul umma, na kwa dalili nyingi tu zilizo mbalimbali. Sasa nini maana ya Ramadhan? Iko hadithi inasema inna Ramadhana ismun min asma'illah, lakini ulama alhadithi dha'afu hadha alhadith, bal wa huwa hadithun mawdu' والحديث الموضوع كما ذكر صاحب البيقونية والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع. Hadithi aliyosingiziwa Bwana Mtume isiyokuwa na kweli ndani yake, inayosema Ramadhani ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, si sahihi wala si kweli kabisa. Na hadithi zilizo dhaifu na maudhui zinazotumika katika mimbari za Ijumaa kipindi cha Ramadhani, hakika la tuhsa wala tuaddu, ziko nyingi kiasi ambacho haziwezi kuhesabiwa, na wengi katika wasemaji wetu wa zama hizi tumekuwa ni mahutabu lailin, waokotaji wa kuni usiku.
Na insha Allah kupitia katika mimbari hii ya vetenari, iko siku tutakusanya hadithi zote ambazo zinatumika lakini hazikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Ramadhani au nje ya Ramadhani. Ramadhani ni jina miongoni mwa majina ya miezi, tosheka na hilo. Kabla ya kupata maana ya Ramadhani, niwarudishe nyuma kidogo, tupate maana ya Rajab na tupate maana ya Shaaban, ndipo tuje tupate maana ya Ramadhan. Fama huwa Rajab wama maana kalimatu Rajab? Farajab huwa min at-tarjibi wa huwa at-ta'dhimu. Wanawachuoni wanasema Rajab maana yake ni kutukuza kitu. Wasumia bidhalika lianna aljahiliyata kanu yu'azzimunahu. Umeitwa kwa jina la Rajab kwa sababu zama za ujahilia katika washirikina wa zama zilizopita walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab kiasi ambacho wakisimamisha kila jambo, vita wanaharamisha ndani yake, pirika zote wanastopisha ndani yake, ukawa ni mwezi ambao ni wa kuchinja na kufanya ibada zao potofu ambazo wanazijua wao. Kwa hiyo Rajab manake ni kutukuza kitu. Amma Shaaban kama dhakara dhalika ulamauna alajilla, fashaban huwa min at-tasha'ub, min tasha'ub alqabaili wa tafarruqihim lilghara. Shaaban ni mwezi ambao ndani yake zama hizo maji yalikuwa yakitoka kwa wingi. Bomba za maji za Nua zama hizo zilikuwa zikitoa maji kwa wingi mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo makundi kwa makundi, familia mbalimbali, nyumba mbalimbali walikuwa wakitoka kwa makundi kufuatilia maji, na ndio maana ikapewa kwa jina la Shaaban. Amma Ramadhan min ar-ramdai wa huwa al-harru ash-shadidu, wa summiya bidhalika lianna ash-shamsa kanat tahriqu an-nasa fi Ramadhan fi zaman al-awail, wa ma zalat tahriquna hatta fi zamanina hadha. Ramadhani manake ni neno la Kiarabu lililotokana na maana ya ar-ramda, bimaana mvuke mkali, joto iliyo kali, ndiyo maana ya Ramadhani. Kwa sababu zama hizo watu wa Thamud, Waarabu wa kabila ya kina Thamud, watu wa Saleh, ndio walioipa mwezi ule jina ya Ramadhani kwa sababu ya kuwepo na joto na jua kuwa kali zama hizo. وذكر علماؤنا كما أن الشمس تحرق الناس في رمضان كذلك صيام رمضان إن شاء الله يحرق الذنوب. Kama ambavyo jua inavyotuunguza katika mwezi wa Ramadhani, basi funga ya Ramadhani vile vile huunguza madhambi na kuteketeza insha Allah. Kwa Ramadhani kwa haraka haraka ni kipindi cha joto, na nyinyi wana wa Dar es Salaam ni mashahidi juu ya hilo. Siku mbili tatu zilizopita tayari kuna hali fulani ya kuingia kwa Ramadhani, na ile ubaridi tuliouzoea sasa unaanza kutoweka na jua inaanza kujiandaa kututandika. Ndugu Waislamu, baada ya kupata maana ndogo hii ya kalima ya Ramadhan, hivi sasa tuingie kaifa nastakbilu Ramadhan, namna gani tunatakiwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ugeni mzito ambao unakaribia kupiga hodi kwetu sisi kama Waislam. Insha Allah, wa in kana min al-umri baqiya, Allah ikiwa ametuandikia umri wetu bado kuendelea, tutakuwa wenye kuuona, na tunamwomba kwa utukufu wake na ukarimu wake aendelee kuturefushia umri ili tuweze kutumia Ramadhani na ibada mbalimbali. Ikhwata al-islami wal iman, i'lam anna al-islama allamana takrima adh-dhaifi. Lazima ufahamu ndugu Muislamu ya kuwa Uislamu umetufundisha namna ya kumkirimu mgeni. Laqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfah. Imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi iliyo sahihi, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Hadha idha kana ad-dayfu insanun adi, idha kana ad-dayfu insanan adi, fama balu idha kana ad-dayfu huwa Ramadhan. Hii ikiwa tu mgeni atakuwa ni mwanadamu wa kawaida, tumeambiwa kwa kile kitendo cha kuwa mgeni wetu hatuna budi wa kumkirimu na kumpokea. Na katika sunna imethibiti mgeni anapokuja Bwana Mtume alikuwa akisimama na kumpokea. Sasa ikiwa huyu ni mwanadamu mpungufu mwenye madhambi na mwenye mazuri, tunaambiwa tumpokee kwa furaha hizi na takrima zote hizi. Je, mgeni akiwa Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao Qur'ani ndio umeteremshwa ndani yake, Ramadhan alladhi fihi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Ramadhani mgeni mtukufu, Ramadhani mgeni asiyefanana na wageni wote hawa, mwezi ambao ndani yake hupatikana usiku mmoja tu, usiku ulioteremshwa Qur'ani ndani yake, usiku ambao Qur'ani inasema ni bora kuliko hata miezi 1000. Na ikaja athari yeyote atakayefanikiwa kuupata usiku ule wa Lailatul Qadri, basi ataandikiwa mbele ya Allah sawa na mtu aliyofanya ibada zaidi ya miaka 83. Kwa nini Waislamu tusiupokee kwa shangwe na kwa vigeregere na kwa furaha za hali ya juu mgeni mtukufu ambaye laqad thabata an salafina salih annahum kanu yastaqbiluna ramadhana 6 shuhurin qabla maji'ihi wa kanu yuwaddi'unahu wa yushayyi'unahu 6 kadhalika, fakana as-sanatu tantahi بالنسبة لسلفنا الصالح هكذا. Wama waliopita imethibiti kwao, walikuwa wakijiandaa, walikuwa wakifanya maandalizi ya hali ya juu katika kuupokea mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla ya kuingia kwake, na walikuwa wakiusindikiza miezi 6, 6 kwa 6 12, mwaka mzima wao. Ama miezi 6 ni furaha kupokea mgeni, ama miezi 6 ni huzuni ya kumsindikiza mgeni. Wema waliopita hao. Fataalau ma'i al'an linara kaifa istaqbala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadha ad-dayf al-karim. Njooni ndugu Muislam, tega sikio ndugu Muislam, angalia kiongozi wa umma, mwalimu wa walimu, Raisul Anbiyai wal Mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani alivyokuwa akijiandaa kumpokea mgeni huyu mtukufu wa Ramadhan. Laqad jaa fi musnad al-Imam Ahmad, imekuja hadithi sahihi katika musnad al-Imam Ahmad biisnadin sahih anna nabiyana sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashabah biqudumi Ramadan wa kana yaqulu lahum qad ja'akum shahrun mubarak iftarada Allahu alaykum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. Bwana Mtume alikuwa akitangaza, anasema tangazo, tangazo, tangazo. Anawaambia masahaba, hivi punde mgeni mtukufu anakaribia kugonga milango yenu. Fungueni milango yote na madirisha, Ni mwezi ambao Allah amewalazimisha nyinyi kuenzi katika kuufunga. Ni mwezi ambao kwa kile kitendo cha kuingia tu hufungua milango yote ya pepo. Ramadhani ndio ufunguo wa milango ya pepo. Kuingia kwake milango ya pepo hufunguliwa, kuingia kwake milango ya moto hufungwa, na mashetani wote wanapigwa mnyororo mwezi mzima wa Ramadhani, ili wewe ubaki mtupu, ili uweze kumwelekea Allah jalla fi ula. Ndani yake hupatikana mwezi, ndani yake hupatikana siku, usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Yoyote atakayenyimwa kheri za mwezi huo, hakika amenyimwa kheri zote duniani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatangaza wazi kabisa, walaqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam أنه كان يستقبل هذا الشهر العظيم في بدايته حين رؤية هلاله، كان يقول: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. Kuandama kwa mwezi tu, Bwana Mtume alikuwa akifurahi. Bwana Mtume alikuwa akiupokea mwandamo wake tu, akiomba kwa dua. Alikuwa akisema, tunamwomba Allah auandamishe kwetu sisi kwa baraka za hali ya juu na kwa imani. Tunamwomba Allah auandamishe kwetu sisi tukiwa salama, tukiwa ndani ya Uislamu uliokamilika. Alafu anausemesha mwezi ukiwa mchanga ndio umeandama, anauambia ewe mwezi, Mola wako wewe ndio Mola wangu mimi. Hii ina maana gani? Ina maana Bwana Mtume anaweka wazi kabisa kwamba anayeabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio mwezi wala jua. Ndugu Waislamu, hii ni moja katika namna kuupokea. Nani katika sisi au wangapi katika sisi anapousubiria unapoandama anaombaga dua ya kukaribisha mwezi? Hii ni sunna ya Mtume. Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati walislami rabbi wa rabbuka Allahu. Maneno mafupi aliyoyatamka kiongozi wa umma katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mmoja katika maandalizi zinazoonyesha namna gani tunatakiwa kukaribisha mwezi huu wa Ramadhan. Walaysa hadha fahasab ayuha almuslimu, bal kana aminu wahyi samaa wa safiru al-anbiya Jibril alayhi salam kana yasta'iddu istiqbal Ramadhan. Jibril mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi mkuu wa mbingu zote saba, kiongozi wa malaika, balozi wa mitume na manabii, alikuwa akiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kitu gani? Kana yasta'iddu ta'limahu linnabii sallallahu alayhi wasallam alquran alazim. Alikuwa akijiandaa, alikuwa anafahamu Ramadhani ikiingia tu anateremka rasmi kwa ajili ya kukaa kitako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si kwa lolote bali kwa kumsomesha Qur'ani tukufu. Maandalizi hayo. Walidhalika thabata an salafina salih annahu idha kana Ramadhan, idha dakhala Ramadhan aghlaqu alkutub jamia alkutub wa aqbalu ila kitabin wahid, كتاب رب العالمين الذي نزل به الروح الأمين على قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Mwezi wa Shaaban ndiyo moja katika fursa inayotakiwa kwako wewe utumie kufanya mazoezi mapema wa kujifunza Qur'ani na kuchukua mazoezi mazima. Ramadhani ni mechi inakaribia. Ramadhani ni semina ipo usoni kwa wale watakaojaliwa na Allah atujalie sisi kuwa miongoni mwao.
Hata mchezaji wa mpira anapokuwa na mechi utamkuta yupo katika kiwanja chake cha kampuni yake akifanya mazoezi ya kijirusharusha. Moja katika mazoezi ya kuipokea Ramadhani mapema mno sasa hivi kuanza kuifungua Qur'ani tukufu, ili Ramadhani itakapoingia tusiwe tuna kwama kwama katika kuisoma kwake. Ikhwata al-Islami wal iman, naam, Ramadhan yustaqbalu bit-ta'ati wa bil-ibadat. Ramadhani yatakiwa tuupokee katika kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu, kuzidisha taa mbalimbali na kuzidisha ibada mbalimbali. Wayustaqbalu Ramadhan bilhamdi washukri lillahi jalla fi ulah. Moja katika namna kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kumwomba Allah, ni kumshukuru na kumpa sifa zote kwa sababu ya kuileta tena kwa mara nyingine kwetu sisi. Wayustaqbalu Ramadhan bikulli farahin wa surur. Ramadhani yatakiwa ipokelewe kwa furaha zote na shangwe. Wa bitawbati wal inabati min jamii dhunubi wal maasi. Ramadhani inataka kupokelewa kwa kuleta toba mbalimbali, kwa kurudi kwa Allah, kwa kujiepusha na maasi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabl an yatiya ahad min qabl an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Katika suratu Zumar Allah anasema rudini haraka kwa Mola wenu na jisalimisheni kwenu kabla mmoja wenu kujiwa na adhabu iliyo nzito, kisha akakosa mtu wa kumnusuru kipindi hicho. Ramadhan huwa shahru sulhi ma'a Allah. Ramadhani, ndugu Muislam, ndio mwezi wa kupatana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mapatano hayo yaanze mapema kabisa. Ramadhani ikukute wakati wewe ugomvi wako na magomvi mengi ulionayo wewe na Mola wako uwe tayari ushapata kusamehewa. Wengi wetu tuna ugomvi na Allah. Wengi wetu tunajaribu kuishi na wanadamu wenzetu vizuri, lakini hatuishi na Allah kama ipasavyo. Mara ngapi tunamuudhi kwa kujua au kutojua? Mara ngapi tunamuasi kwa kujua au kutojua? Mara ngapi tunamkera kwa kujua au kutojua? Basi unatakiwa kuutumia Shaaban kwa kukaa kitako na kumwambia, wapi nimekuudhi, wapi nimekukera, ewe Bwana wa mabwana, naomba unisamehe makosa yangu. Ni kuanza ukurasa mpya kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Ndugu Muislam, sio mwezi maandalizi yake si kupatana na Allah peke yake, bali huwa shahru sulhi ma'a ibadillah. Kama kuna Muislamu wewe na yeye sasa hivi picha haziendi, fahamu ya kuwa mkiendelea kumaindiana mpaka Ramadhani inaingia, kuna hatihati Ramadhani yako ikawa feki. Kwa nini? Imethibiti hadithi ya Mtume kila Ijumaa au kila Alhamis kwamba wanasamehewa watu wote makosa yao isipokuwa watu wa aina mbili, kila aliyemshirikisha Allah na wawili ambao hawapatani katika Waislamu. Allah anawaambia malaika, wacheni hawa wawili, da'u haula hatta yastaliha au hatta yastalihu, wacheni hawa wawili msiwafutie makosa yao mpaka wapatane. Magomvi yanapeleka wakati mwingine madhambi yetu kushindwa kufutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa siku ya Ijumaa dhambi yako huwezi kufutiwa kwa sababu tu una ugomvi na Muislamu mwenzako, vipi utafutiwa madhambi yako ndani ya mwezi wa Ramadhani ikiwa utakuwa una ugomvi na Muislamu mwenzako mmoja, wawili hadi 10? ثبت عن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم أنه صعد على المنبر ذات يوم فأمن في السلم الأول أو في الدرج الأول فقال آمين، Falamma sa'ida fi thani faqala amin, falamma sa'ida fi thalith faqala amin, thumma dakhala fi khutbatihi, falamma nazala min minbarihi au an minbarihi fasaluhu as-sahaba ra'aynaka tu'minu ya rasul Allah, bima kunta tu'min ya rasul Allah. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda katika mimbari ya Ijumaa, kwa kuwa mimbari yake ina ngazi tatu, alipokanyaga ngazi ya kwanza akasema amin, akakanyaga ya pili akasema amin, akakanyaga ya tatu akasema amin, kisha akaanza khutba yake. Ni jambo ambalo si la kawaida. Masahaba wote wakashangaa na hilo. Aliposhuka juu ya mimbar wakamuuliza, kwa nini ulisema amin? Hatujawahi kukuona maisha yetu ukisema amin. Nini Mtume Muhammad amejibu? Sanarifuha fi lkhutbati thaniyati biidhnillah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له، وأن يبارك لنا في شعبان ويبلغنا رمضان، وأن يجعلنا من الذين يصومونه حق الصيام ومن الذين يقومونه حق القيام. Ndugu Islam, narudi tena kwa mara ya pili katika kuihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe mwenyewe katika kumcha Allah jalla fi ula na kumwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, na atubarikie katika mwezi wetu huu wa Shaaban, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atujalie kuwa wenye kuifunga ukweli wa kuufunga na wenye kuisimamisha kisimamo chake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa akasema, Jibril alinijia akaniambia sema amin. Kwa kitu gani? Raghama anfu mri'in adrakahu Ramadhan walam yughfar lah, ameangamia, amepata hasara, ameharibikiwa yeyote ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umemkuta, umempigia hodi mpaka ukamuaga, na yeye yupo akashindwa kuutumia mpaka Ramadhani inaingia, mpaka Ramadhani inaondoka, hata kosa moja hakusamehewa. Huyo ndio anastahiki kuangamia, huyo ndio anastahiki kuharibikiwa, huyo ndio anastahiki kupata hasara na shoti za hali ya juu. Bwana Mtume akasema, nilikuwa nasema amin mara tatu. Anayeomba dua ni Jibril, mkuu wa malaika. Anaitikia dua ni mkuu wa manabii na mitume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua bila ya shaka haitokuwa na pazia wala kizuizi. Ndugu Waislamu, Ramadhan labudda lilmuslim wa yanbaghi ala kulli muslim an yaftaha safha jadida maa Allah. Lazima kila muislamu afungue ukurasa mpya na Mola wake, wa an yazim azman akidan annahu la yaudu ila almaasi wadhunub wa biannana sanughayyiru ahwalana ila ahsani hal. Muislamu atakiwa uchukue azimio iliyo nzito kabisa ya kufungua ukurasa mpya na Mola wako. Ma madha qad madha, yaliyopita yamepita. Kusanya mafaili machafu tuliyoyatenda na yachome moto katika kumwomba Allah msamaha wa hali ya juu, na anza sasa kufungua kurasa mpya. Na lazima tuazimie maazimio yaliyokamilika ya kuwa tutabadilika, tutarudi kwa Allah, tutamtaka msamaha na kubadilisha hali zetu kutoka katika hali iliyo mbaya na kurudi katika hali iliyo nzuri. Ramadhan ndiyo fursa ya kuacha kila jambo. Ramadhan ndiyo fursa ya kuacha sigara. Vijana wa Dar es Salaam, Nyinyi mnaita fegi, wavutaji wa fegi katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaokula moto duniani kabla ya kulishwa sigara ambayo ni haramu kwa mujibu wa kitabu na sunna, istinbatat zilizo nyingi, na kwa mujibu wa ulama umma. Ramadhani ndio fursa ya kuiaga fegi, sports na embas na sigara kali isiyokuwa na miguu wala kichwa, mbele haijulikani na nyuma haijulikani. Ramadhani ndio semina ya kuweza kuagana na vitu kama hivyo. Ndugu Waislamu, Ramadhani ndio kipindi ambacho tunatakiwa sisi kujiandaa katika kutafuta kujipendekeza kwa Allah, bosi wa mabosi, kama ambavyo tunajipendekeza na kuwafagilia mabosi wa kidunia, wanadamu wenzio wanaolala kama unavyolala wewe. Sasa ama ana laka, hivi bado hujafika muda tu wa kupiga hodi katika mlango mkuu wa mabosi wa bosi wa mabosi, Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo katika hadithi al-Qudsi anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishibrin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mja wangu akinikaribia shibri moja, shibri moja ni hivi kwa mkono, mimi namkaribia dhiraa moja, atakukaribia kwa urefu huu, wewe ukimkaribia kwa urefu huu, yeye anakukaribia kwa urefu huu, na ukimkaribia kwa urefu huu, bimaana umekuwa karibu sasa, unajipendekeza kwake. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, nitakuwa sikio lake ambalo anasikia kupitia kwake na macho yake ambayo anayasikia kupitia, anayaonea kupitia kwake. Ni hadithi nzito ambayo insha Allah tukipata fursa, iko siku tutapanda na hadithi hiyo tu, Allah akituwezesha insha Allah. Moja katika mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama Mtume alivyotufundisha katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari kwa nambari 1914 na al-Imam Muslim kwa nambari 1082, hadithi ya Abu Huraira pale aliposema la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Hii indalla ala shay, ikiwa inatujulisha kitu, inma yadullu ala istidadina liistiqbali hadha ash-shahr al-mubarak. Bwana Mtume amekataza jambo katika hadithi hii, anasema msiutangulie mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kufunga siku moja kabla yake au siku mbili. Yani Ramadhani ikibaki siku moja au siku mbili, hatutakiwi mimi na wewe kufunga. Kwa nini? Ili tupate kujiandaa kuupokea. Aliyoruhusiwa ni mtu mmoja tu, sahibul ada, yule mtu aliyezoea kufunga funga za sunna, hazimpiti katika maisha yake Jumatatu na Alhamis na ayyamul bidh, zikimdondokea wakati Ramadhani imebaki siku moja au mbili, basi anaruhusiwa kufunga kama Alhamis au Jumatatu, kwa kuwa ameshazoea yeye haachi. Ama mimi na wewe watu wa kubib, hatutakiwi kufunga kabla Ramadhani siku moja au siku mbili. Na hii ndio hadithi iliyoivunja nguvu hadithi inayosema idha intasafa Sha'banu fala tasumu, Shaabani itakapofika katikati msifunge. Ni hadithi iliyotiwa dosari, ni hadithi isiyokuwa na nguvu. Hii ambayo nimeitaja hapa ya Bukhari na Muslim ndiyo hadithi iliyoweza kufagia hadithi iliyopita. Hadithi hii anasema tusiutangulie mwezi wa Ramadhani kwa kufunga Shaabani siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Ina maana kwa mujibu hadithi hii, Shaabani 20 unaruhusiwa kufunga sunna yoyote ya Jumatatu au Alhamis. Shaabani 25 unaruhusiwa, isipokuwa tu Ramadhani ikibaki siku moja au siku mbili huruhusiwi, na atakayeruhusiwa ni yule ambaye amezoea kufunga funga za sunna. Ndugu Waislamu, katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume ametukataza kufunga siku ya shaka ambayo inafahamika katika hadithi ya Ammar ibn Yasir, man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Aba al-Qasim, Yeyote atakayefunga siku ambayo ni ya shaka, hakika amemuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ulama umma wanatuambia, sahaba akisema atakayefanya jambo fulani kamuasi Mungu au Mtume, si kwamba ni jambo lake, kwa vyovyote ameshamsikia Mtume akisema hilo, na ndio maana na yeye akanukuu. Hii yote ni katika maandalizi ya kuweza kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutofunga siku moja kabla yake au siku mbili kabla yake au kufunga siku ya shaka. Yote hii ni kwa sababu tu ya maandalizi, japokuwa zitakuwepo na sababu zingine. Jambo fulani kamuasi Mungu au Mtume, si kwamba ni jambo lake, kwa vyovyote ameshamsikia Mtume akisema hilo, na ndio maana na yeye akanukuu. Hii yote ni katika maandalizi ya kuweza kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutofunga siku moja kabla yake au siku mbili kabla yake au kufunga siku ya shaka. Yote hii ni kwa sababu tu ya maandalizi, japokuwa zitakuwepo na sababu zingine. Ahlan wa sahlan ya Ramadhan, ya habibana zarana fi kulli am, laqad laqinaka bihubbi muf'imin kullu hubbin fi siwa al-maula haram. Hivi ndivyo Ramadhani inatakiwa kupigiwa vigeregere na kupokelewa kwa maneno mazuri kama hayo. Ndugu Waislamu, ama tukirudi katika zama zetu hizi, namna tunavyoupokea Ramadhani kwa maasi, kwa madhambi, tena pasina haya, tena pasina aibu, na mtu unamsikia kabisa akisema jamani, vunja jungu. Nini maana ya vunja jungu? Jungu la kupikia, ukishalivunja utakula wewe. Haina maana hiyo, haina maana ya kuvunja sufuria, haina maana ya kuvunja sahani. Hatuko tayari vyombo vya kupiga msosi vikaharibika, kwani sisi ni watu wa matumbo siku zote. Lakini jungu la hapa linakusudiwa ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia vunja jungu inamaanisha nini? Inamaanisha vunja heshima ya Mungu. Naam, vunja jungu yani vunja heshima ya Mungu. Vunja jungu maana yake vunja heshima ya mtume wa Mungu. Vunja jungu maana yake tumpige vita Mungu. Vunja jungu maana yake tusimwogope Mungu. Vunja jungu maana yake tusimsitahi Mungu. Na vunja jungu maana yake kuogopwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaposema kabla Ramadhani haijaondoka lazima nivunje jungu, maana yake nini? Niende disco nikajirushe kadri ya uwezo wangu, lazima nizini sana, lazima ninywe sana. Ramadhani haipokelewi kwa madhambi, na yeyote anaipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutenda madhambi, hakika ya funga yake haina athari yoyote. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anasema hakika ya Allah hapokei isipokuwa kwa wacha Mungu. Hawa ndio wanasubiri Ramadhani ipite kamari sahab, ili siku ya Idi, siku ya kwanza ya kumtukuza Allah, pia wanavunja tena majungu. Hawa ndio wanastahiki kupigwa bakora. Hawa ndio wanauogopa mwezi ulioumbwa, hawamwogopi aliyeumba mwezi ule. Unaposema mwisho mwisho, maana yake nini? Maana yake wewe unaustahi mwezi wa Ramadhan na unaita mwezi mtukufu, lakini mtukufu wa watukufu humwogopi. Na ndio maana saa 4 usiku ikifika kwenye mipira na uchochoroni umekombatia viuno vya watoto wa watu. Huogopi wewe. Ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamwasi Mola wako wakati unadai wewe ni mtu wa Mungu. Hakika ya kiapo chako hicho kiko mbali na kipimo cha akili. Lau kama ungelimpenda Mola wako kweli wa kumpenda, usingemuasi. Siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule anayompenda lazima atamtii. Sikiliza wasia wa mwanawachuoni mmoja kwa wale waliofanya madhambi katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban na wanamalizia mpaka Ramadhan. Anasemaje? Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabi hatta asa rabbahu fi shahri sha'bana laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyani واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر تسبيح وقرآن. كم كنت تعرف ممن سام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Wewe ulifanya madhambi mwezi wa Rajab, Shaaban, hutosheki tu, hupati mazingatio ndugu na jamaa waliotegemea kufika hapa tulipofika mimi na wewe, lakini leo wadudu wanawatafuna makaburini. Rudi kwa Mungu Muislamu. Kumbuka ya kuwa kila utakapovunja jungu na wewe utavunjwa mifupa yako katika kaburi lako. Vunja jungu upate kuvunjwa katika moto wa Jahannam. Vunja heshima ya Mola wako na yeye apate kukudhalilisha hapa duniani. Ogopa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usimwogope yule aliyekuletea Ramadhani na akaupa utukufu huo. Khutba yetu ya leo tulikuwa tukizungumzia namna gani tunatakiwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan shahru albarakati wassurur, addu'a fihi mustajab, waljannatu fihi mufattahatu alabwab, والتوبة مقبولة لمن تاب، والتجارة فيه لن تبور، طوبى لمن صامه حق الصيام وقامه حق القيام، وسعدا لمن أخلص فيه للملك العلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم كما بلغتنا شعبان بلغنا رمضان يا رحمن. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم وفقنا رمضان، اجعلنا فيه من الصائمين ومن القائمين ومن المقبولين، لا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.